Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Baba Levo au anajiita Blue Chawa wa WCB, Baba Levo na Blue Chawa wa WCB, Chawa wa Blue ambaye yeye anamshabikia Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana ambayo kitu ambacho kina trend sana mtandaoni ilikuwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kununua saa aina ya Rolex yenye thamani ya milioni 69. Saa hiyo jamani. Watu wana pesa unanunua saa yani ya kuvaa, tunajua afu sisi kama unavaa kila siku. Alafu siku hizi saa ni kama vitu fashion yani unajua, lakini simu ndo inakuwa inaangalia muda. Mtu anakuwa na simu yake anakuwa anaangalia muda, saa ngapi, saa 2, saa ngapi, saa 7 anakuwa na simu. Lakini sasa kuangalia saa mkononi ni kama tu mapambo fulani hivi, lakini Diamond ndo kanunua saa ya thamani ya milioni 69, pesa za Kitanzania. Pesa nyingi sana kiukweli. Ni almost milioni 70 tunaweza kusema sisi huwa ile milioni moja tunakadiria tukwambia hapa ni milioni hii ni kama hii ni milioni 70, ile moja ile tunaitoa. Tunashumu hivyo. Sasa Baba Levo baada ya kumuona Diamond kanunua saa hiyo, yeye kama msemaji wake, mtu ambaye anamshabikia, anamuonaga ni boss, kwa sababu Baba Levo anakiri na kusema kwamba bila Diamond au mimi bila kwenda kwa Diamond, Diamond kunishika mkono nisingekuwa hapa mpaka sasa hivi. Yaani ile tu kushikwa na kuwekwa Wasafi kuwa mtangazaji na kuwa kuonekana kwenye video za watu wa Wasafi, kuonekana mara kwenye mara amemshirikisha kwenye ngoma ile Shusha, akamshirikisha Diamond. Hicho kitu anasema kwamba kimemuongezea thamani mara mbili yake iliyokuwa nao thamani mwanzoni, akajikuta amekuwa mtu mkubwa sana, na kama mtu anapata endorsement, anapata mambo makubwa. Kwa anasema kwamba Diamond ni kama daraja, kaweza kunishika mkono na kunipush na nimefika hapa nilipo sasa hivi. Kwa nampa huwa anamshukuru sana kila siku akiongea lazima amgusie Diamond kwamba ni mtu pekee ambaye kaweza kunipigania na nimefanikiwa kupata hiki nilichokipata kwa sasa hivi. Kwa hicho kitu anaendelea kumappreciate Diamond kwa moyo wake safi. Sasa alikuja hapa Baba Levo na kuja kuposti video ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa anachukua saa. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone maoni ya aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini.
Cheni kuvaa feki watoto. Where's the box?
Kwa hiyo toka ndio video akaja kuandika na kusema kwamba Rambo kanunua saa ya milioni 73 original kutoka USA. Yaani Diamond aliposti saa ni milioni 69, lakini Baba Levo akasema kanunua saa ya milioni 73. Hizi hela akanitoa wapi zingine Baba Levo? Yaani hela anaamua kuziongeza zingine ambazo hata hazikuwepo. Yeye anasema kwamba Diamond kanunua saa ya milioni 69 wakati taarifa na mhusika mwenyewe alisema saa ilikuwa ni ya milioni 69. Aliposti kwenye story yake na by the way na video tulizokuletea. Lakini Baba Levo anasema kwamba ni milioni 73. Akaenda kusema kwamba ha, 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 hii video ina somo kubwa sana. Kuna mtu juzi aliposti amelalia dola moja moja buku mbili mbili, yani inamaanisha, alafu akacheka sana kwamba hii picha ukiangalia Diamond Platnumz ambaye anahesabu dola mia mia ambazo anamlipa yule muuzaji hiyo saa aliyonunua Diamond aina ya Rolex kiasi cha milioni 79, alafu akasema kwamba haha, kuna mtu juzi alilalia dola moja moja ambayo ni sana shilingi elfu mbili mbili, alafu akajidai sana, akaweka pale hashtag Bamwizi. Sasa huyo akaja kusema kwamba msidanganywe, hiyo saa kaangalieni Google inauzwa dola 107,000, fake zone, kwamba hiyo saa OG inauzwa dola 107,000. Sasa hiyo ya Diamond ni kwa nini yeye anunue dola kama zaidi ya 25,000? Kwa nini anunue hiyo pesa kama ni OG kweli? Kwa nini iuzwe hiyo bei? Huenda zitofautiana jamani, lakini mimi sijui. Huyu anasema kwamba mimi ninachoshangaa hizo pesa kuhesabiwa mkononi wakati mashine za kuhesabu pesa zipo. Ina maana Marekani au kwenye ofisi kubwa kama hiyo hakuna mashine ya kuhesabia pesa? Mwacheni msitupige sisi. Sema huyu mwamba anapenda sifa sana. Sasa matatizo Baba Levo, nyie ndio mnalazimisha Hamu aonekane anashindana na Sadala, kumposti kivyake eti Sadala na yeye kaenda na dola mia mia ili aonekane kampiku. Mnaposema maneno hayo ni ishara wazi mnamshindanisha Sadala na yeye Sadala anashindana na Konde Boy, mtake mstake ndo hivyo. Wanasema kama wanaojiita Team Konde wanamharisho sana, wanaumia sana.
Nasema kwamba hivi wale wanaume wanao nasema kwamba matangazo haya ajabu sana. Nasema kwamba ndio uwezo wake aliopewa na Mungu. Nyinyi mnazo nyingi, mbona sadaka mtoi? Msete makuzi yenu kwa mambo ya Mungu, wapuzi wakubwa nyie. Nasema kwamba da, hii dunia hii, rest in peace JPM. Rest in peace JPM. Sasa kwani kafanyaje tena hapa, anaingiaje sasa mzee wetu jamani? Mshajipumzikia alafu na anza kuweka tena rest in peace JPM, au kwa sababu Diamond anahesabu pesa nyingi hivyo, kwamba zamani hiyo pesa mtu kufanya mambo hayo kuhesabu pesa nyingi hivyo ilikuwa haipo, lakini sasa hivi inaonekana mtu anaweza kufanya chochote, pesa iko kwenye cycle. Nasema kwamba waambie Levo maana shabiki zake nao akili hawana, walizani bilioni zile. Bamwizi bana wanashoboka sana vitu vidogo vidogo sana. Wanasema kwamba we babake na Levo una vituko sana na hauna akili. Mimi nakuona ni hayawani, akili yako haijakaa poa. Jamani, kwamba hayawani akili yake haijakaa poa kwa sababu anamshabikia Mondi kupitiliza, ana ushabiki wa kupitiliza. Unasema kwamba nimesoma, unasema kwamba utaona na jamaa na yeye anaenda kununua saa. Harmonize na yeye muda sio mrefu ataenda kununua saa kama hiyo Baba Levo. Yetu macho tutashuhudia mengi sana mwaka huu, na huenda akaenda kununua muda wote kuanzia sasa hivi. Huyo akaja kusema kwamba na akienda chooni wewe unasema kwamba wewe hiyo saa ikizidi sana ni $20,000. Mimi sidhani kama $20,000 hela nyingi sana by the way, hata kama $20,000 hela nyingi sana hiyo. Sema kwamba ya milioni 69 achunge bamwizi wasimuibie. Nasema mbona mnapishana bei sasa jamani? Huyo akasema 69, unasema 73. Baba Levo wewe muongo mno. Baba Levo mbona akasema milioni 69? Sema hayo Harmonize ameshafanya kitambo sana kwa USA. Msijifanye hamjui, alinunua macheni, akanunua bracelet mikononi, akanunua mapete. Kwa hiyo kitambo sana ameshafanya hayo. Sasa kwamba Mungu Baba, na mimi nibariki nipate angalau nyumba kama ya saa ya Diamond jamani, ya milioni 70. Unaona mtu anaomba nyumba ya milioni 70, Diamond ananunua saa ya milioni 70. Unajua ni mambo ni hatari sana. Sasa kwamba Baba Levo sio milioni 73, ni 69. Mind your calculation I say, usiwadanganye watu. Wewe ni mtu mkubwa. Lambo kama Lambo anaenda kukomboa taifa lake huko aliko Marekani. Lambo kama Lambo anakomboa taifa lake huko Marekani. Wasi kwamba amelia lia wakampa kwa milioni 69. Eti amelia lia wakampa kwa milioni 69. Sasa kwamba Croc original zinapatikana kwa 15,000 tu, karibu kwangu. Sasa kwamba yeye Mungu jamani, watu wana pesa. Saa milioni 69 kweli? Watu wanakosa pesa ya kula, lakini mtu ananunua saa. Ndio maana naambia kwamba tupambane tutafute pesa. Yote yanawezekana kwa sababu Diamond ye mwenyewe hakutegemea kama one day atakuja kuwa na kiasi cha pesa kama hivi. One day atakuja kupata pesa kama hizi. Ama sivyo amepambana kijana wa watu kapata, akakaa muda mrefu sana toka mwaka 2009 mpaka sasa hivi unaweza kuona mtu anafanya vitu vikubwa. Kwa lazima tumappreciate na tumpongeze sana, hongera sana kwako na Mungu azidi kukuzidishia zaidi. Wewe sijui una maoni gani, ndio comment yako sasa nao, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.